Yesu Kristo. Maana yake ni Mungu aliyekuwa katika mwili akaja kwetu kama nani? Kama Yesu Kristo. Sio kama tunaelewana? Sasa kwa hiyo Mungu ametupatanisha sisi na nafsi yake yeye mwenyewe. Na ndio maana anasema katika Isaya 43:25, anasema mimi ndimi Mungu ninayewasamehe ninyi makosa yenu kwa ajili yangu. Kwa Mungu hakusamehe mimi na wewe, hatusamehe sisi kwa ajili yetu sisi. God forgives us for himself, for his own good, for his own sake. Yaani Mungu anatusamehe mimi na wewe kwa ajili yake, alafu wewe uko hapo hutaki kusamehe. Pumbavu kabisa. Yaani kama Mungu mtakatifu anatusamehe mimi na wewe kwa ajili yake yeye mwenyewe, msamaha sio kwa ajili ya yule unayetaka kumsamehe. Msamaha ni kwa ajili yako wewe. Sio kama tunaelewana? Unakuta majitu yamekaa hayataki kusamehe, hayataki kuachilia. Yaani yamekaa ya ajabu ajabu kabisa. Na hutabadilika kwa sababu gani? Msamaha sio kwa ajili ya yule, ni kwa ajili yako wewe. Sikiliza mtu wa Mungu, iko hivi. Mungu anataka fellowship na wanadamu. Anataka kukaa na wanadamu. Lakini hawezi kukaa na wanadamu ambao wana dhambi. Sio kama umeelewa eh? Kwa inamlazimu Mungu, kwa sababu ana upendo. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwana wake pekee, ili kila mwaminie asipotee bali awe na uzima milele. Sio? Sasa maana yake ni nini? Mungu anataka fellowship, alitupenda wanadamu. Na kwa sababu anatupenda na sisi tu wenye dhambi sana mbele zake, analazimika kutusamehe sisi kwa ajili yake yeye mwenyewe. Nitakwambia kitu kimoja tu. Usiwe unaweka vitu kwenye moyo wako. Jifunze kusamehe na kuachilia. Unaposamehe na kuachilia, you are dealing with own self. Unadili na wewe mwenyewe. Sio yule aliyekufanyaje? Aliyekukosea. Never think like that. Usifikirie hivyo hata siku moja. Haiko hivyo na haitakaa iwe hivyo. Kwa kila unapokaa na mtu kwenye moyo wako, maana yake nini? Mwenye maumivu ni nani? Ni wewe. Yule mtu analala, anakula ugali wake vizuri. Wewe umebaki na moyo wako una fukuto limejaa liko hapa. Hata mate huwezi kumeza. Lakini mwenzio kalala, amelala vizuri usiku, anakoroma, anaachilia vile vitu, lakini yuko safi. Lakini wewe unabaki na makolokolo, unalala, yani unalala usiku mwa, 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 mwa. Tunaona uso wako unazeeka, alafu watu hawaelewi kwa nini unazeeka. Unazeeka kwa sababu umeweka makolokolo ndani ya moyo wako. Leo lazima uachilie maana na huo pia ni nini? Huo nao ni ukoma. Huo nao ni ukoma. Kuto kusamehe ni ukoma, kuto kuachilia ni ukoma. Kama Mungu analazimika kutusamehe. Hapo anasema dhambi zako sitazikumbuka. Inasikitisha sana. Inasikitisha sana. Sana inasikitisha. Ukikaaga sometimes mimi nakaaga naongea na watu wengi sana, wasikiliza. Hakuna kitu ambacho mtu amekukosea ambacho huwezi kumsamehe. Wewe Mungu umemfanyia mambo mangapi mabaya? Tena mengine mpaka wewe mwenyewe unaogopa. Unaogopa hata kwenda kanisani. Ukionana na mimi pale tunapita hivi unalala hivi. Sasa Mungu kama anakusamehe wewe, kwa nini usamehe? Sababu anasema katika Mathayo ile 14, Mathayo ngapi? Mathayo 6 verse 14. Anasema nini? Anasema hivi, listen what he says. Anasema hivi, kabla msimame kuomba, sameheni kwanza. Sio? Ili Baba yenu wa mbinguni awasamehe na ninyi makosa, lakini msiposamehe wala Baba yenu wa mbinguni hawezi kuwasamehe ninyi nini? Makosa yetu. Kwa hiyo scratch my back, I scratch yours. Anasema Mungu nini? Kuna mgongo wake naye akukune wa kwako. Sasa wewe baki unajikuna peke yako. Msamaha ni wa lazima kwa kila Mkristo. Haijalishi huyo mtu amekufanyia kitu kikubwa kiasi gani. Sio kama mmenielewa? Sio kama mmenielewa? Si kwa nini nimeenda kwenye msamaha wakati somo linahusiana na ukoma. Nimeenda kwa sababu hilo nalo ni ukoma. Hilo nalo ni nini? Ni ukoma. Hivi chukulia mtu ambaye hujamsamehe. Yaani yeye anakula life yake kama kawaida. Alafu wewe ule ukoma unakula, kwa sababu ukoma nimesema unatoka wapi? Deep.
Unakukula wewe, unakaa una huzuni, una shida, lakini mwenzio hajali, anaye maisha yake. Ukimwona unamtema mate, anasema hai to. Una akili. Na ndio Wakristo wengi tulivyo, ndio wengi tulivyo.